Matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kwenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Wakati huu basi ni wakati ambapo tunaelekea kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na hatuachani na Uchina. Rais wa Kenya William Samoei Ruto aijibu Marekani. Jeshi wa Marekani afuatilia risasi wenzake kampeni. Ghana yaanza maombolezo kufuatia kifo cha mawaziri katika ajali ya helikopta. Sudan yadai imeshambulia ndege ya UAE na kuua mamluki wa Colombia. Uingereza yaweka sheria kudhibiti upasuaji wa kubadili maumbile. Umoja wa Mataifa washutumu waasi wa M23 kwa mauaji ya kiraia mashariki mwa Kongo. Rais wa Marekani Donald Trump asema kuna matarajio ya kukutana na Putin na Zelensky. Naam. Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Wanajeshi watano wa Marekani wamejeruhiwa baada ya sajenti wa jeshi la Marekani kufuatiwa risasi kwenye kambi moja huko Georgia. Kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi, baada ya sajenti wa jina Cornelius Radford kufuatilia risasi askari wenzake katika kambi ya Fort Stewart, askari waliokuwa eneo la tukio walimvamia na kumnyang'anya silaha. Tukio hilo lilitokea Jumatano asubuhi. Kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya Marekani Karoline Leavitt, rais wa Marekani Donald Trump amefahamishwa kuhusu tukio hilo. Kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi, silaha iliyotumika katika shambulio hilo si ya jeshi la Marekani na uchunguzi unaendelea kubaini jinsi iliingia kwenye kambi hiyo. Jenerali John Lubas, kamanda wa kitengo cha tatu cha wanajeshi wa jeshi la Marekani, ametangaza hali ya wanajeshi waliojeruhiwa kuwa nzuri. Kulingana na Jenerali Lubas, amesema mshambuliaji huyo alikuwa mwanajeshi kutoka katika ngome hii na hakukuwa na historia ya kuwa katika maeneo ya vita. Pia aliwapongeza askari waliompokonya silaha mara moja mshambuliaji huyo na kumkabidhi kwa polisi. Kwa mujibu wa jeshi ya Jenerali Lubas, shabaha ya mshambuliaji huyo haijulikani na mshambuliaji anahojiwa. Fort Stewart iko katika mji wa pwani wa Hinesville, kilomita 386 kutoka Atlanta. Rais John Mahama wa Ghana ametangaza kipindi cha siku 3 cha maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha mawaziri wawili na watu wengine 6 wa ngazi ya juu serikalini katika ajali ya helikopta iliyotokea jana Jumatano. Bendera zote zimepeperusha nusu mlingoti wakati nchi inaanza rasmi kipindi cha kuomboleza siku ya Alhamisi hii, huku Rais Mahama akisimamisha shughuli zake zinazopangwa kwa wiki hii. Miili ya waliofariki dunia imepelekwa katika mji mkuu kutoka eneo la ajali hiyo ikiwa kwenye masanduku yaliyofunikwa na bendera ya Ghana na kufanyika hafla ya heshima katika kambi ya jeshi la anga ili kuwapokea. Mipango ya kuwazika Waislamu miongoni mwa waliofariki dunia ni leo imeahirishwa hadi utambulisho kamili wa miili. Serikali bado haijatangaza mipango ya mazishi. Walioathirika kwa ajali hiyo ni pamoja na waziri wa ulinzi wa Ghana Dr. Omane Boamah, waziri wa mazingira Daktari Murtala Mohamed ambaye pia alikuwa mbunge, Alhaji Muniru Mohamed, kaimu naibu mratibu wa usalama wa taifa Daktari Samuel Sarpong, makamu mwenyekiti wa chama tawala cha National Democratic Congress na Samuel Aboagye, mgombea wa zamani wa ubunge. Pia kati waliofariki dunia ni wafanyakazi wa ndege watatu waliokuwa njiani kwenda kwenye hafla ya kitaifa huko Obuasi iliyolenga kupambana na madini haramu katika helikopta ilipoanguka katika eneo lenye msitu mnene. Jeshi la Ghana lilikuwa limeripoti kupoteza mawasiliano na helikopta ya Zeda 9 na baadaye imethibitisha kwamba imeanguka na kusababisha vifo vya watu wote 8 waliokuwa kwenye ndege hiyo. Mamlaka imeanzisha uchunguzi ili kubaini sababu za ajali hiyo. Jeshi la Sudan limetangaza kuwa limeshambulia ndege ya Umoja wa Falme za Kiarabu iliyobeba takribani mamluki 40 wa Colombia kwenye uwanja wa ndege wa Nyala huko Darfur Kusini hiyo jana. Kwa mujibu wa tovuti ya Sudan Tribune iliyoko Paris, shambulio hilo liliowaua watu waliokuwa ndani ya ndege na kuharibu silaha zilizotakiwa kupelekwa kwa vikosi vya Rapid Support Forces RSF. Televisheni inayoendeshwa na serikali ya Sudan pia ilitoa ripoti hiyo, lakini UAE na RSF hawajasema chochote. Serikali ikiongozwa na jeshi la Sudan kwa muda mrefu imeshutumu UAE kwa kuchukua silaha na kuzisafirisha kwa wapiganaji wa RSF. Mvutano unaongezeka wiki hii kufuatia ripoti ya gazeti la silaha Vasia linalohusisha UAE kuleta mamluki wa Colombia nchini Sudan. Ikijibu, UAE ilisitisha safari zote za ndege kwenda na kutoka Sudan mnamo Agosti 6. Siku moja kabla, wizara ya mambo ya nje ya Sudan rejelea tena madai kuwa UAE inawapa silaha wapiganaji wa RSF. UAE imekanusha kuhusika na mzozo huo. Serikali ya Uingereza imetangaza mipango ya kukabiliana na biashara ya upasuaji kwa ajili ya kuboresha mwonekano, ikiwemo kuongeza makalio, kuongeza ukubwa wa viungo kama midomo na kuondoa makunyuzaji usoni. Hatua hiyo inadhamiria kuwalinda watu walioko chini ya umri wa miaka 18 na kuhakikisha kuwa ni maafisa wa afya waliofuzu tu kuhudumu Uingereza watakaoruhusiwa kutoa huduma hizo za kunakshi urembo. Kumekuwa na wasiwasi kuwa watu wanaofanyiwa upasuaji na kupewa dawa katika mazingira yasiyo salama, ikiwemo majumbani, kwenye mahoteli na kliniki za muda, na hivyo kuhatarisha maisha yao. Umoja wa Mataifa imeshutumu waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kwa mauaji ya raia zaidi ya 300 mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ofisi yake ya haki ya binadamu imesema waathiriwa ni pamoja na wanawake 48 na watoto 19. Pia ililaani shambulio dhidi ya raia waliotekelezwa na makundi mengine yenye silaha katika eneo hilo. Kamishna mkuu wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema ameshutuka kwamba licha ya mpango wa kusitisha mapigano hivi karibuni uliosainiwa huko Qatar, vurugu upande wa mashariki mwa Kongo unaongezeka. Kulingana na Umoja wa Mataifa, ofisi yake imepokea taarifa ya moja kwa moja kuhusu wapiganaji wa M23 kuwaua raia 319 kwa kipindi cha wiki mbili mwezi uliopita.
Waathiriwa wengi waliokuwa wakulima wanaojishughulisha na upanzi wakati huu wa msimu wa upandaji. Hata hivyo, afisa mwandamizi wa M23 ametupilia mbali ripoti hiyo akisema ni propaganda. Kulikuwa na matumaini kupungua kwa ghasia katika eneo la hilo baada ya mpango wa hivi karibuni wa amani ulioongozwa na Marekani kati ya Rwanda na Kongo, lakini Umoja wa Mataifa umesema raia wanaendelea kukabiliwa na athari mbaya za mgogoro huo. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa kuna fursa ya kukutana na viongozi wa Urusi na Ukraine kufuatia kile anachokitaja kuwa mazungumzo yenye tija kati ya ujumbe wake na Vladimir Putin, rais wa Urusi. Alipoulizwa katika ikulu ya White House ikiwa viongozi hao wawili wamekubaliana kuwa na mkutano kama huo, Trump amesema kuwa matarajio makubwa yapo, lakini hakutoa maelezo zaidi. Ukraine hapo awali ilitoa taarifa isiyo ya moja kwa moja kuhusu mazungumzo kati ya Putin na Steve Witkoff, huku msaidizi wa sera za kigeni amesema pande hizo mbili zimekuwa na mazungumzo yenye tija mjini Moscow. Mjumbe wa Marekani amekutana na Putin siku chache kabla ya tarehe ya mwisho wa Trump kwa Urusi kukubali kusitisha mapigano nchini Ukraine, la sivyo ikabiliwa na vikwazo vipya. Rais wa Kenya William Samoei Ruto amejibu hatua ya Marekani ya kutaka kupitia tena hadhi ya nchi yake ya mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO, akisema kuwa chaguo hilo la sera za masuala ya mambo ya nje inazingatiwa kile ambacho kinafaa zaidi kwa Kenya. Akizungumza na sekta ya kibinafsi, Ruto alitetea ukuaji wa kibiashara na nchi kama Uchina, akisema kuna lengo la utawala wake ni kunufaisha wazalishaji wa Kenya na kurekebisha kile ambacho hakija kuwa sawa kwa muda mrefu. Rais Ruto alikiri kuwa baadhi ya washirika wake wanahoji ukuaji wa kibiashara kati ya Kenya na Uchina, lakini amesisitiza kuwa maamuzi ya hatua hiyo yanashinikizwa na mahitaji ya Kenya kiuchumi. Ruto aliongeza kuwa Uchina imekubali kufungua soko lake kwa bidhaa za kilimo za Kenya. Wakati huo, mwenyekiti wa kamati ya bunge la juu la masuala ya ulinzi nchini Kenya, Nelson Koech, amewaandikia wenzake seneti wa Marekani Jim Risch akisema anamuomba mwenzake wa Marekani Seneta Jim Risch, mwenyekiti wa masuala ya mambo ya nje, kufikiria upya mapendekezo ya marekebisho ya sheria za uidhinishaji wa kitaifa ulinzi NDAA na kwa mwaka 2026 kwa maslahi bora ya mataifa yenye yao mawili kirafiki. Mapitio ya mapendekezo na Seneta Risch, ikiwa ni yataidhinishwa, yatajumuisha tathmini ya sera za kigeni na za kidiplomasia ya Kenya kama vile kujifungamanisha na Marekani na ushirikiano wake na Uchina, Urusi na Iran, pamoja na makubaliano yanayowezekana ya Kenya, uhusiano wa kisiasa au kifedha na wanamgambo wenye silaha kama vile Al-Shabaab na Rapid Support Forces na mengineyo. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumetamatisha awamu ya kwanza. Awamu ya pili, msikilizaji, tunajiunga na shirika la DW katika matangazo ya moja kwa moja, ambapo tunaanza naye Lilian Mtono akiwa na taarifa hii.
Hadi ongezeko la idadi ya malori yanayoingia kila siku kwenye eneo hilo lililozingirwa na ukarabati wa baadhi ya miundombinu muhimu. Lakini kwa upande mwingine, alisema kuwa zipo sababu kubwa zinazoendelea kuzuia na kudhoofisha shughuli za kibinadamu na misaada kupelekwa Gaza, na hasa kutokana na mazingira mabovu yanayozuia usambazaji wa misaada kwa kiwango kikubwa. Amesema hayo wakati vilio vikizidi kuhanikiza kote kwenye ukanda wa Gaza kufuatia hali mbaya ya kiutu na hasa janga la njaa. Miongoni mwao ni Ibrahim Al-Najjar aliyempoteza mwanaye wa miaka 5 Naim kutokana na utapiamlo mkali unaosambaa Gaza. Mwaka mmoja baadaye bado anamlilia mwanaye huyo na maumivu yanazidi kumwelemea kwa kuwa pengine atampoteza mwanaye mwingine kutokana na njaa.
أنا مات لي ولد عمره 5 سنوات اسمه نعيم إبراهيم النجار، مات في مستشفى كمال عدوان بسوء التغذية والجوع.
Nilifiwa na mtoto wa kiume wa miaka 5. Alifariki katika hospitali ya Kamal Adwan kwa utapiamlo na njaa.
هاي قلب بعث صوره وتشوفوا كيف كانوا، كيف صار، كيف العظم
Naweza kukutumia picha zake uone jinsi mifupa yake ilivyoonekana. Kwa wale wanaosema hakuna njaa hapa wanadanganya, waje waone.
بقول لك فيش عندنا مجاعة، كذابين، يشوفوا.
Nchini Ujerumani, chama cha upinzani cha mrengo wa kushoto cha Die Linke kimeitolea wito serikali ya shirikisho na majimbo kuwaleta nchini humo watoto wa Gaza na Ukingo wa Magharibi waliojeruhiwa vibaya na walioathiriwa na kiwewe ili wapate matibabu ya haraka. Na huko Gaza kwenyewe, taarifa kutoka mjini Deir al-Balah zimesema karibu watu 38 wameuawa usiku wa jana wakati wakitafuta misaada inayopelekwa na Umoja wa Mataifa na vituo vinavyoratibiwa na Israel kwa usaidizi wa Marekani. Jeshi la Israel limesema lililazimika kufyatua risasi za onyo wakati umati wa watu ulipovikaribia vikosi vyake. Idadi ya vifo vya Wapalestina katika ukanda wa Gaza imeongezeka na kufikia 61,158 huku wengine 151,442 wakijeruhiwa tangu mzozo kati ya Hamas na Israel ulipozuka Oktoba 7 mwaka 2023, hii ikiwa ni kulingana na mamlaka ya afya ya Gaza jana Jumatano.
Ndiyo hali ambayo tafuatilia. Taarifa zinasema idadi ya vifo vya Wapalestina imeongezeka hadi watu 61,158, 61,158 tangu kuanza kwa mzozo kati ya Israeli na Hamas Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo vita vimekuwa kule kwa muda huo wote, ambapo Umoja wa Ulaya umesema hali si nzuri. Rais wa Marekani Donald Trump amesema huenda akakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin hivi karibuni. Kauli hiyo Trump kusema atakutana na Putin inafuatia kile ambacho rais huyo wa Marekani amekieleza kuwa ni mazungumzo yenye tija kubwa yaliyofanyika mjini Moscow. Jacob Safari na maelezo zaidi.
Kwanza kati ya viongozi hao wawili tangu Trump arudi mamlakani mwaka huu, na itakuwa hatua kubwa katika vita vya Ukraine vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 3, ingawa hakuna ahadi ya moja kwa moja kwamba mkutano huo utapelekea kufikia mwisho kwa vita hivyo. Yote ni kwa kuwa Urusi na Ukraine kwa sasa bado wanatofautiana pakubwa katika masharti wanayoyatoa ili kuvisitisha vita hivyo. Rais Trump kwa upande wake anasema yeye ana jukumu kama rais wa Marekani kuvimaliza vita hivyo vya Ukraine.
But in terms of soldiers, I think Russia's lost over 20,000 since the beginning of the 20,000.
Ukitazama suala la wanajeshi, nafikiri Urusi imepoteza zaidi ya wanajeshi 20,000 tangu mwanzo wa vita, na nafikiri makadirio kwa Ukraine ni kama wanajeshi 9,000.
And I guess the estimate for Ukraine is about 9,000. It's a terrible, and
Ni hali mbaya sana na tunataka kuikomesha.
I guess the estimate for Ukraine is about 9,000.
Unajua, hatuna wanajeshi wa Marekani huko, ila nahisi nina jukumu la kuvisitisha vita hivyo.
It's a terrible situation. We want to get it stopped. You know, we don't have American soldiers there, but I feel I have an obligation to get it stopped.
Nchini Ukraine kwenyewe uungaji mkono wa vita hivyo miongoni mwa raia unazidi kupwaya ikilinganishwa na mwaka 2022 vita hivyo vilipoanza, ambapo robo tatu ya Waukraine walikuwa wanasema wanataka mapambano yaendelee hadi watakapopata ushindi. Utafiti wa maoni uliofanywa na shirika la Gallup umepata kuwa kwa sasa ni robo ya Waukraine tu wanaoonelea kwamba vita hivyo viendelee hadi watakaposhinda. Haya yameripotiwa wakati ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo ametoa wito wa mkutano wa ana kwa ana kati yake na Rais Putin wa Urusi ili kuvifikisha mwisho vita hivyo baada ya mkutano wa Putin na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff jana mjini Moscow. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema kuwa anapanga kufanya mazungumzo na viongozi kadhaa wa Ulaya leo, akiwemo kansela wa Ujerumani Friedrich Merz pamoja na maafisa wa Ufaransa na Italia. Hayo yakiarifiwa, usambazaji wa gesi kusini mwa Ukraine unaendelea licha ya kituo cha Orlovka kushambuliwa na Urusi hapo jana. Maafisa wa Ukraine walisema jana Jumatano kwamba Urusi ilikishambulia kituo hicho cha gesi katika eneo la Odessa kinachotumiwa kwa upokeaji wa gesi kutoka Marekani na Azerbaijan na kuhujumu maandalizi yake ya kipindi kijacho cha baridi.
Ndiyo swala ambalo tunalifuatilia kwa kina ili tuone kwamba ni kipi hiki ambacho kinajitokeza katika hatua hiyo, na ndio hali ambayo tunaifuatia kwa kina, msikilizaji, kwenye hatua hii. Basi unakuwa na nafasi nzuri tu ya kuweza kutufuatilia ili kuweza kuelewa, tujue ni kipi ambacho kinajitokeza katika masuala haya mazima, ambapo rais wa Marekani anasema kuna uwezekano wa kupati ama kuwa na mazungumzo kwa viongozi hao. Moja kwa moja, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu Volker Turk amelikosoa kwa matamshi makali kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda lilosema limehusika na mauaji ya watu 319 mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Silvanos Karemera na taarifa zaidi.
Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Zaidi kuhusu hilo, Lawrence amesema.
The UN Human Rights Office condemns the escalation in
Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inalaani vikali ongezeko la mashambulizi yaliyosababisha vifo dhidi ya raia yanayofanywa na kundi lenye silaha la M23 licha ya kusitishwa kwa mapigano na kusainiwa kwa mkataba hivi karibuni mjini Doha. Kulingana na taarifa za raia zilizokusanywa na ofisi yetu, raia wasiopungua 319 waliuawa na M23 kati ya tarehe 9 na 21 Julai katika vijiji vinne kwenye wilaya ya Rutshuru, jimbo la Kivu Kaskazini. Hii ni mojawapo ya idadi kubwa zaidi ya vifo vilivyoorodheshwa katika mashambulio kama haya tangu M23 ilipoanzisha tena mapigano mnamo mwaka 2022.
23's resurgence in 2022.
Turk amesema kwamba mashambulizi yote yanayowalenga raia yanapaswa kusimamishwa mara moja bila masharti na wale wanaoyatekeleza wanapaswa kuwajibishwa. Amesema ofisi yake imeorodhesha visa vingi vya mauaji yaliyofanyika katika majimbo ya Kivu ya Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwenye mipaka ya Uganda, Rwanda na Burundi. Eneo la mashariki mwa Kongo limeendelea kuwa ngome ya mashambulizi kwa wananchi wasio na hatia kutokana na vita vya muda mrefu. Kundi M23 linalosaidiwa na Rwanda limeyakamata maeneo mengi ikiwemo miji ya Goma na Bukavu tangu lilipoibuka tena mwaka 2021 na kusababisha kuenea kwa janga kubwa la kibinadamu. Kwenye mkataba wa amani uliosainiwa mjini Doha, Qatar, kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23, pande mbili zilikubaliana kuzingatia ahadi ya kila mmoja ya kusitisha moja kwa moja kuchukua maeneo mapya. Mkataba huo unalenga pia kurejesha utawala halali wa serikali katika eneo zima la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuanzisha mazungumzo ya wazi na yenye nia nzuri ili kufikia makubaliano ya amani kwa ajili ya Kongo nzima. Ni mkataba ambao unafuatia mwingine uliosainiwa mjini Washington nchini Marekani kati ya serikali za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kukomesha mzozo wa zaidi ya miongo mitatu sasa. Kulingana na mkataba huo, marais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa Kongo wanatazamiwa kukutana kwa mazungumzo pia mjini Washington miezi michache ijayo ili kusaini mkataba huo kwa ujumla kabla ya kuanza kutekeleza kivitendo. Mkuu wa ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya haki za binadamu amezitaka pande zinazoendelea na mazungumzo ya Doha na Washington kuhakikisha mikataba hiyo inatekelezwa kivitendo ili kunusuru maisha ya raia wasio na hatia.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo. Nafuatilia taarifa hiyo kwa kina tuweze kuona ni kipi ambacho kinajiri katika maeneo tofauti katika hatua hiyo ambapo ni hali ambayo tunaifuatilia. Matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow ili kupata taarifa nyingine zote na vipindi vilevile, penda na vilevile like video na matangazo yetu ambayo unavutiwa nayo, na usisite kutoa maoni yako. Je, ungependa tuzungumzie mada ipi kwenye vipindi vyetu? Andika barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com ili tuweze kuandalia vipindi vinavyohitajika. Hadhi ya Kenya kama mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO ni nafasi maalum inayotolewa na Marekani kwa nchi zisizo wanachama wa NATO, lakini inashirikiana kwa karibu katika masuala ya kijeshi na kiusalama. Kenya ilipewa hadhi hiyo maalum mnamo Mei 2024 na kuwa nchi ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kupata heshima sawia na hiyo. Hata hivyo, kuna tuhuma kuhusu ushiriki wa Kenya katika mizozo ya Sudan na Somalia pamoja na masuala ya haki za binadamu nyumbani kule Kenya. Mahojiano haya yanakujia mbashara katika kudadavua hili.
Kenya iko katika nafasi bora kuwa na ushirikiano wa karibu na Marekani katika masuala ya usalama, masuala ya kupambana na ugaidi katika eneo kanda la Afrika Mashariki na hata katika pembe za Afrika. Na uhusiano huo uliweza ukapandishwa daraja mwaka uliopita katika utawala wa Joe Biden aliyekuwa rais wa Marekani, kwamba Kenya awe ni muhusika mkuu asiyekuwa katika ngazi za NATO na Marekani.
Profesa Javas Bigambo, mtu anaweza kana anajiuliza nini maana ya hadhi ya MNNA kwa Kenya na Marekani na faida zake ni zipi pengine?
Manufaa yake kubwa sana ni kuwa nchi kama Kenya inafaidika kutokana na ufadhili katika masuala ya usalama, masuala ya kupigana na ugaidi.
Pia kuweza kupata vifaa muhimu, kwa mfano iwe ni ndege za kijeshi ama kuweza kupata vifaa vya kisasa katika kuweza kuboresha usalama katika nchi na bila kuweza kugharamika kupitia bajeti ya nchi. So, lakini ukiangalia sasa hivi mwaka mmoja tangu Kenya iweze kupandishwa ngazi kuwa meja na NATO ally, makubaliano hayo na ile ufadhili ambao ulitakana utoke Marekani kuja Kenya haujatimizwa hata moja, kwa sababu ilifanyika wakati wa utawala wa Joe Biden, na alipoingia mamlakani bwana Rais Trump, mkataba huo haujatimizwa hadi sasa.
Profesa, ni zipi athari zinazoweza kutokea kwa Kenya endapo Marekani itaiondoa kwenye orodha ya washirika wa MNNA?
Hakuna athari kubwa sana kwa sababu ngazi hiyo ilipandishwa, Kenya ilipandishwa mwaka mmoja uliopita. Kwa hivyo miaka takriban 63 tangu Kenya iwe huru haijakuwa meja na NATO ally, imekuwa nchi huru bila ngazi hiyo ama madaraka hayo. Na kwa hivyo iwapo Marekani itaamua kwamba iweze kuondoa Kenya katika ngazi hiyo ama katika list hiyo, ni ile tu kwamba sasa mataifa mengine, kwa mfano iwe Marekani yenyewe, iwe mataifa ambayo ni ya karibu na Marekani ambayo ni wanachama wa NATO, huenda wasipeane mtazamo wa usaidizi na ufadhili ambao Kenya huenda ikahitaji, kwa sababu kukuwa meja na NATO ally inamaanisha kwamba pia sio Marekani tu, lakini mataifa ambayo ni wanachama wa NATO wanakuwa wameyeyuka mioyo na kutaka kuweza kusaidia nchi ya Kenya iwapo kunakuwa na athari zozote ambazo zinakabili Kenya katika masuala ya kiusalama.
Alikuwa ni Profesa Javas Bigambo huyo, kama alivyozungumza na mwenzangu Suleiman Mwiru. Profesa Bigambo akiwa ni wakili wa masuala ya uongozi na katiba nchini Kenya.
Ndio hali ambayo inajitokeza, nazidi kusonga mbele katika hatua hii msikilizaji, katika kuweza kufahamu mengi na uko kwenye sehemu ya pili ya matangazo yetu ambayo ni mbashara kupitia idhaa hii, ambapo sehemu ya pili tunashirikiana na DW washirika wetu katika matangazo haya. Katika awamu hii ya pili basi tunashirikiana na shirika la DW. Tukisonga mbele basi tunaelekea katika eneo lile la kwamba ya Nakuru ambapo Wakio Mbogo ana taarifa zaidi.
Hii ni licha ya kaskazini mwa Nigeria kuwa kitovu cha kilimo cha taifa hilo, ikizalisha mahindi, mtama na uwele. Margot Van Velden, mkurugenzi wa kanda ya Afrika Magharibi katika shirika la chakula duniani WFP, alisema karibu watu milioni 31 nchini Nigeria wanakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula na wanahitaji msaada wa kuokoa maisha, wakati ambapo fedha kwa ajili ya Afrika Magharibi na Kati zinapungua. Mipango mingi ya misaada ya Afrika Magharibi inakumbwa na tishio la kufungwa kufuatia serikali ya Rais wa Marekani Donald Trump kuvunja shirika la USAID. WFP ilionya kuwa programu yake ya dharura ya usaidizi wa chakula ingetamatika ifikiapo Julai 31 kutokana na uhaba mkubwa wa fedha na kwamba hifadhi yake ya chakula na virutubisho imekwisha kabisa. Kufikia mwishoni mwa Julai, ombi la WFP la zaidi ya dola milioni 130 kwa ajili ya kuendeleza operesheni zake nchini Nigeria kwa mwaka huu lilikuwa limetimizwa kwa asilimia 21 pekee. Ni suala la dharura kwa serikali kuchukua hatua haraka kutoa msaada wa dharura ili kuepusha kuzuka kwa migogoro ambayo itavuruga maendeleo yaliyopatikana huko nyuma, alisema Dauda Muhammad, mratibu wa misaada ya kibinadamu kaskazini mashariki mwa Nigeria, alipoongea na DW. Hata hivyo, Samuel Malik, mtafiti mwandamizi katika taasisi inayohimiza uongozi bora ya Good Governance Africa, aliiambia DW kuwa mgogoro wa njaa unaoikumba kaskazini mwa Nigeria kwa sasa si matokeo ya kupunguzwa kwa misaada, bali ni matokeo ya utawala duni na kushindwa kutoa suluhisho la kina au la muda mrefu na pia ukosefu wa usalama. Wakazi wa vijijini wamelazimika kukimbilia maeneo salama kama kambi ya wakimbizi ya Ramin Kura iliyoko Sokoto, kaskazini magharibi. Kupungua kwa idadi ya watu vijijini kunashuhudiwa pia katika eneo la Gurnowa, jimbo la Borno, ambalo linapakana na eneo la ziwa Chad la Cameroon, Niger na Chad kufuatia mashambulizi ya kijihadi. Lakini Gurnowa siyo kisa pekee. Wakati waasi wa Boko Haram wanaendelea kutishia eneo la kaskazini mashariki, uhalifu na migogoro kati ya wakulima na wafugaji vinaikumba kaskazini magharibi na maeneo ya kati ya Nigeria, taifa kubwa zaidi kiuchumi barani Afrika. DW ilibaini pia kuwa vijana wengi katika jimbo la Borno bado hawana kazi na wanakumbwa na njaa licha ya ahadi za serikali kwamba wangetuzwa kwa kujiondoa kwenye makundi ya kijihadi. Hata hivyo, serikali za mitaa zina wasiwasi wa kuonekana kuwa zinawapendelea waliokuwa wanamgambo badala ya waathirika wa machafuko hayo.
Asante sana Wakio Mbogo katika hatua hiyo. Basi moja kwa moja tunaelekea katika yale ambayo yamevuma katika maeneo tofauti ya mitandao ili tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinajitokeza, taarifa kuu ni ipi, ambapo Bina katika studio za idhaa ya Kiswahili ya radio, idhaa ya Kiswahili ya DW vilevile na Saum pale. Basi moja kwa moja nina kuelekeza katika studio za DW ambapo yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii.
Mpenzi wake wa kando ambaye ni afisa wa polisi katika kituo cha Kanyo kule Kenya. Joy alimwaga mumewe na familia yake kwamba anakwenda eneo la Kitengela ambapo ni mbali kidogo na pale anapotoka yeye kwa ajili ya kutafuta kazi, na badala yake alikwenda kukutana na mpenzi wake wa kando, na bahati mbaya
Ambaye ndio kwa msemo mwingine wanasema mchepuko.
Ehe, ndivyo kabisa. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo lugha nyepesi, alikwenda kwa mchepuko wake, lakini nadhani kwamba kulikuwa na ugomvi wa aina fulani na taarifa zinasema kwamba Joy alikuwa na rafiki yake wa kike ambaye alikuwa amekwenda pia kutafuta hifadhi baada ya ugomvi kama huu. Sasa huyu mchepuko akakasirika, ama kulikuwa na aina fulani ya kutoelewana, akamfiatulia risasi kwanza huyo rafiki wa Joy na Joy mwenyewe. Kwa hiyo huyu bibi ama amekutwa na mauti wakati nyumbani ameaga anakwenda kutafuta kazi lakini badala yake kule ambapo amepatikana ameuawa ni mahali tofauti. Afisa wa polisi aliyempiga risasi alitelekeza bunduki alafu akakimbia. Kwa hiyo mpaka sasa hajapatikana.
Hajapatikana.
Wakwe wa Joy wanasema kwamba wanamfahamu, wanashangaa, wameshtushwa na tukio hili, wakisema kwamba wanamfahamu mkaza mwana wao kama mama na mke mwenye heshima na ana upendo zaidi kwa familia yake. Kwa hiyo ni tukio ambalo mpaka sasa wao linawachanganya kama familia. Ameacha watoto wawili, mmoja akiwa sekondari na mwingine bado ako shule ya msingi. Kwa hiyo tukio mengi yanazungumzwa, lakini kwenye
Ndio, na bila shaka ni tukio ambalo ni la kusikitisha, na mitandaoni nadhani watu watakuwa wamechangia kwa wingi.
Ndiyo, kwenye mitandao yetu tumechapisha taarifa hiyo, na Isaya Sambo mpenda amani ameandika ukiona mwenza wako anakusaliti, chukua uamuzi wa busara wa kuachana naye, kwa maana kumuua au kumuumiza hakubadili chochote kwenye usaliti aliyofanya. Ushauri wake anasema wanandoa wawe waaminifu na kuheshimu ndoa. Anasema tamaa mbaya mwisho wake ni mbaya. Titho Simpito anatoka kule Mbeya anasema ujumbe wangu ni kwamba tuishi kwa kumpendeza Mungu na kufuata sheria zake. Aliposema usizini alikuwa na sababu zake.
Nadhani ulikuwa na mengine ya Chan, lakini hayo labda tutaangalia jioni.
Tutaangalia jioni bila shaka.
Tusome kidogo maoni ya wasikilizaji na wafuatiliaji wetu, nikianza hapa kwenye Facebook na Instagram. Namuona Luhana Nyambu anasema Rais Donald Trump anapoteza muda wake bure kutaka kukutana na Vladimir Putin. Alisema mpaka atimize malengo yake ndiyo asitishe vita vyake na Ukraine. Kabanzi Jean anasema hatua hiyo ya Marekani haina tija yoyote ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine, maana rais huyo wa Marekani Donald Trump sio mwanasiasa muaminifu. Steven Baraka anasema dunia sasa isimame, wawaambie Hamas wawaachie mateka wote walio hai na waliokufa, bila hivyo Gaza haitopata amani.
Changamoto ni kwamba dunia haiwezi kusimama mpaka sasa. Basi haya, mi nasoma ujumbe wake Jackson Valence, yeye anatokea kule Dodoma, Tanzania, anasema kundi la M23, nini maana ya makubaliano ya amani mliosaini? Rejesheni amani huko Kongo, raia wa Kongo wanataka amani na haki. Beni anasema ule mkwara wa Trump wa siku 10 sijui umeishia wapi, ama watakapoingia siku 100 madarakani vita vitakuwa vimeisha. Alishajibiwa kuwa Urusi sio Israel wala Iran, kwa hiyo atulie. Trump kaleta mbwembwe, kumbe hana misuli dhidi ya Putin. Maneti Magongo Kioni akiwa kule Uluti anasema asante sana DW kwa matangazo ya mchana na wapata mubashara kutoka Iringa kupitia Radio Free Africa. Asante sana.
Ujumbe mwingine hapa umewasili ni kutoka kwake Vicky Olenyi kutoka Kenya, anasema kundi hili la B ni jepesi sana, Tanzania yafaa kushinda mechi zote, ila watakapofika robo fainali watakipata cha mtema kuni.
Kweli wameangukia Taifa Stars, wameangukia. Yaani sioni timu gani ya kuipiga. Kundi B ni mteremko, kundi la kikweli kweli lile linalochezwa leo, Harambee Stars wakutana na Angola, ile ndio kundi la kufa mtu.
Tutakuwa na muda jioni wa kuyajadili zaidi. Msikilizaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea kwenye mjadala wetu wa leo.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo msikilizaji, unapozidi kufuatilia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa awamu ya pili, matangazo yetu wanashirikiana shirika la DW, na wakati basi tunakuomba simana kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85, ambapo 217800, account number ni 01245085217800, paybill number ni 625625, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa.
Eleza kuwa biashara haramu ya binadamu inaongezeka kwa kasi ya kutisha huku maelfu ya watu wakikwama kufuatia utapeli wa mitandaoni katika eneo la kusini mashariki mwa Asia. Shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM lilisema waathiriwa mara nyingi hawapati msaada na badala yake hukamatwa kwa uhalifu ambao hawakuufanya. Mkurugenzi wa IOM Amy Pope alieleza kuwa usafirishaji haramu wa binadamu sio tu ni mzozo wa haki za binadamu bali pia ni biashara kubwa ya kimataifa inayochochea ufisadi na kueneza hofu na ambayo huleta wastani wa dola bilioni 40 kwa mwaka na huwaathiri zaidi wahamiaji vijana wanaotafuta kazi, watoto na watu wenye ulemavu. Wito umetolewa kwa serikali na mashirika ya kiraia kushinikiza mabadiliko ya sheria za kitaifa ili waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu walindwe badala ya kuadhibiwa. Utafiti pia uliofanywa na Umoja wa Mataifa unaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka michache iliyopita, Afrika ilikuwa ikiongoza kwa mtiririko wa watu wanaokumbwa na usafirishaji haramu wa binadamu, na watu hao hupelekwa katika mataifa mengine ya Afrika au hata nje ya bara hilo. Na leo katika mjadala wetu tunalijadili swala zima la usafirishaji haramu wa binadamu, madhara yake na kipi kifanyike, hasa kwa kulizingatia hali halisi katika eneo letu la Afrika Mashariki. Kushiriki mjadala huu muda mfupi uliopita nilizungumza na Bi Uwiteka Mimi ambaye ni raia wa Burundi akiwa nchini Saudi Arabia, lakini kwa njia ya simu niko naye pia Mercy Otieno anayefanya kazi katika shirika la Awareness Against Human Trafficking HEART huko nchini Kenya. Nianze kwanza ama tuanze kumsikiliza Bi Uwiteka Mimi ambaye kama nilivyosema ni raia wa Burundi ambaye sasa anafanya kazi za ndani huko Saudi Arabia. Anaelezea madhila wanayokutana nao watu ambao wamejikuta wakinaswa katika mtego huu wa usafirishaji haramu wa binadamu.
Changamoto hizo zipo na matatizo yanaanzia katika mawakala kutoka nchi zetu za Afrika. Naam, kuna wengine ni madalali na wengine ni mawakala. So wanakusanya baadhi ya watu wenye uhitaji na kuonyesha wana nia ya kwenda kusafiri katika nchi za ughaibuni ili waweze kujipatia kipato, ila katika usafirishaji wanakuwa hawakupi maelekezo sahihi ambayo yataonyesha unaenda kufanya kazi gani na utalipwa mshahara wa kiasi gani. Ndio unakuta mtu akifika huku anakutana na changamoto tofauti tofauti. Mfano, kazi aliyoambiwa atafanya, akifika hapa anakuta ni tofauti, mshahara pia anakuta ni tofauti, na wengine unakuta hawalipwi kabisa. So kulingana na hiyo changamoto, unakuta watu wanapitia depression, wanapata hata ukichaa, wengine wanaingia mahospitali. Tunashuhudia hivyo vitu kwenye magrupu, na baada ya muda unakuja kusikia mtu amefariki, aidha hutojua tena kinachoendelea kuhusu yeye. So changamoto hizo zipo kusemeza ukweli, na tulikuwa tukiomba sana ili kuweza kusaidiwa kwenye masuala kama na hayo.
Ndiyo, ni kugeukie sasa Bi Mercy Otieno, wewe ukiwa mfanyakazi wa shirika la kukabiliana na vitendo hivi vya usafirishaji haramu wa binadamu, umemsikia hapo Bi Uwiteka Mimi, unaweza kwanza kutueleza hali ikoje kwa eneo la Afrika Mashariki, hususan hapo Kenya?
Ndiyo.
So ukiangalia mambo ya hali ya usafirishaji haramu wa binadamu hapa Kenya, mara mingi unakuta ya kwamba watoto wanahusika, na tukisema watoto tunaangalia watoto wavulana na pia wasichana, na wanahusika kwa madhumuni ya kazi ya nyumbani, kuombaomba, ndoa za mapema na unyonyaji wa ngono. Alafu pia tuko na suala lingine ambalo ni biashara ya ngono, hususa katika miji mikuu kama Nairobi na Mombasa na maeneo mengine ya utalii kama Malindi kule, ambao unakuta kina mama ama wanawake, ukiangalia watoto wasichana na pia watu wazima wanaweza kuhusishwa sana na biashara hii. Pia kuangalia kulazimishwa kazi kwa sekta tofauti tofauti, na pia viungo vya mwili ambayo tumeweza kuona hivi karibuni kulikuwa na nakala ambayo ilichapishwa hapa Kenya ya kwamba kuna hospitali ambazo zinahusika kwa kufanya biashara ya viungo vya mwili na pia kulazimishwa kufanya kazi halifu, ambayo pia tumeweza kuona watoto pia wanahusika. Lakini hapa Kenya kile kikuu zaidi tumeweza kuona ni Wakenya ambao walichukuliwa hapa, na si Wakenya peke yake, watu wengi kutoka nchi za Afrika waliweza kuchukuliwa hapo kutoka nchi zao na kupelekwa kusini kwa kule bara la Asia kufanya kazi ya kulazimishwa kufanya uhalifu. So tukiangalia hizi ni mambo ambayo zinaweza kufanyika, na Kenya jambo kubwa zaidi ama Afrika ni ya kwamba hatuna takwimu kamili ya kuweza kusema ni Wakenya wangapi ama ni Waafrika wangapi wanahusishwa kwa matendo haya, wangapi wameweza kunusuriwa, wangapi wameweza kupokea msaada. So tuko na tatizo hilo la takwimu na pia tatizo la kuweza kufunga ama kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanadhulumu watu wameweza kushikwa na
Mm.
ya kuhukumiwa kwa jambo ile ambalo wamefanya.
Kwa makosa hayo, ndiyo. Shukran. Lakini pia nilimuuliza Bi Uwite Kamimi ni kwa nini ameendelea kufanya kazi huko Saudi Arabia, na akasema kwamba kumekuwepo na hatua kadhaa zilizochukuliwa na serikali yake ya Burundi ambayo imeingia makubaliano na ile ya Saudia ili kusimamia sheria na haki za Warundi wanaokwenda kufanya kazi katika nchi hiyo.
Ndio.
Tumsikilize alafu nitakurudia.
Tunashukuru Mungu, sheria kweli zipo na zinatendewa kazi, na kabla ya mtu kusafiri kutoka katika nchi zetu anaambiwa kabisa kwamba kuna hili na lile. Unapokwenda katika nchi za watu unaambiwa makosa ambayo hutakiwi kuyafanya ili usiweze kuzua taharuki na kuleta changamoto yoyote katika nchi za watu. Kwa hiyo sheria hizo zimetusaidia hata kupunguza yale matatizo ambayo yalikuwa yakitukabili, na hata mabosi zetu kuona kwamba nchi yetu na rais wetu wa Burundi anaweza katusimamia, tofauti na kwamba mwanzo unachukuliwa tu kutoka kwa wakala, unatritiwa vibaya na unapata changamoto yoyote na unakuwa huna mtu wa kukusimamia wala wa kukutetea. Kwa hiyo tunashukuru sana, maana kuna utofauti mkubwa ambao huko hapo. Yeah. Sasa hivi ni kama tumesaidiwa kiukweli, na imepunguza baadhi ya matatizo.
Ndio, Bi Otieno, umemsikia hapo Uwite Kamimi alivyosema, na wito umekuwa ukitolewa na Umoja wa Mataifa kwa serikali na mashirika ya kiraia kushinikiza mabadiliko ya sheria za kitaifa ili waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu walindwe badala ya kuadhibiwa. Nyinyi kama wanaharakati, je, mmeshuhudia mabadiliko yoyote?
Ningeweza kusema mabadiliko yapo, lakini kidogo mno.
Mm.
Kwa mfano tukiangalia Waafrika ama Wakenya ambao wanaweza kudhulumiwa kwa mfano nchi ya India, unakuta wakati wamefika huko wanahukumiwa wakisemekana ya kwamba uko hapa na una makaratasi halali ya kukuwezesha kuwa hapa. So bali na wewe kukuwa mwathirika, unageuzwa pia unakuwa mhalifu, na wanahitaji ya kwamba uweze kulipa faini Kama unataka kurudishwa kwenye nyumbani. Na si hiyo nchi peke yake, pia kuna nchi zingine ambayo hilo pia linafanyika, ya kwamba mtu unakuta ameathiriwa na usafirishaji haramu wa binadamu, lakini akifika ile nchi, wakati sasa anafaa kusaidika, pia anapewa faini ya kuambiwa uko kwenye nchi yetu na hufai kuwa hapa kwa sababu hauna makaratasi halali ya kukuwezesha kukua hapa. So kama shirika
Ndio, lakini kama shirika
tunajaribu kuweza kutafuta mfumo ambao serikali zinaweza kuingiana pamoja waweze kujadili haya mambo ili watu wakiathirika nchi moja, basi ile nchi inaweza kuwapatia makaratasi ambayo wanahitaji kuweza kurudishwa kwao nyumbani na pia kuweza kupokea msaada ambao wanahitaji. La pili ni kuwa ukiangalia kama nchi Kenya inaweza kuingia kwa mkataba na nchi kama ya Saudi Arabia kuweza kuangalia kama wanaweza kujaribu kuimarisha hali ya kazi ya Wakenya ambao wanaenda huko. Lakini pia hilo lina changamoto kwa sababu bado hata kama shirika bado tunazidi kupokea simu kutoka kwa Wakenya ambao wako kwa hizi nchi za Uarabuni na wanateta kuhusu jinsi ambavyo wananyanyaswa wakiwa kule. So kuna bado kuna changamoto, lakini ningesema pia kuna kazi ambayo inaweza endelea kufanyika.
Ndiyo. Inaweza kufanyika. Sawa, shukran sana. Nigeukie upande basi wa mitandao ya kijamii kwa wasikilizaji na wafuatiliaji wetu. Saumu Njama, umekuwa ukifuatilia huko, wanasemaje kuhusiana na mada hii?
Wengi wanasema pengine wa kunyoshiwa vidole labda ni viongozi na serikali kwa namna ambavyo labda maswala ama matukio kama haya yanavyotokezea na hawajui namna gani ya kuwafuatilia. Lakini kuna swali ambalo limeulizwa amesema mtu hapa, ni hatua gani za haraka zinazohitajika ili kulinda waathirika na kuzuia biashara haramu? Umezungumzia Bi Otieno ukisema kwamba mnashirikiana, lakini hatua hizi zinaenda kwa kujikongoja sana. Kipi cha haraka kinaweza kufanywa kuhakikisha kwamba hili swala linashughulikiwa kikamilifu?
Nadhani ya kwanza inaweza kuwa kuangalia kudhibiti mashirika ya ajira, kwa sababu mara mingi hao ndio wanahusika kupeleka watu kule. So tunaweza kudhibitije hawa watu ambao wanahusika kwa hii ajira ili kuwezesha ya kwamba mtu akijipata kwa ile hali ambayo haifai, anajua anaanza kuomba msaada wapi, naweza kufikia serikali yangu vipi, ni nani ambaye napigia kumwambia mambo yamebadilika na ninahitaji msaada. Pia kuangalia toleo kwa jamii ili tuhamasishe umma kuhusu wakati unasafiri, wakati unaambiwa kuna kazi, ni nini unafaa kufanya ili uweze kujua ya kwamba umepata kazi ambayo ni nzuri, kazi ambayo utaenda kudhulumiwa, unaelewa kandarasi yako, ni kazi ipi unaenda kufanya, utapumzika masaa mangapi, unalipwa pesa ngapi, na pia kama hujafurahishwa na kazi, ni nini unaweza kufanya kuacha hiyo kazi. So uhamasisho kwa jamii, na pia hilo ni jambo ambalo serikali na pia shirika kama letu tunaweza kufanya kwa haraka, ndio watu waweze kuelewa kwa ujumla ni nini haswa majukumu yao, majukumu ya serikali, na wakipatikana kwa shida ni watu wanaenda kutafuta huo msaada.
Shukran sana Bi Otieno na Mimi Uiteka kutoka huko Saudia, na vilevile Saumu Njama kwa maoni ya wasikilizaji. Muda umetutupa mkono na hapa ndipo tunakamilisha mjadala wetu wa leo, ambapo tulikuwa tukizungumzia swala hili la usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa sasa ni wakati wa makala tulizokuandalia.
Asante sana, nazidi kusonga mbele ambapo tunaelekea kwenye makala ya Sema Uvume.
Ni katika karne ya 21 ambapo maendeleo ya kiteknolojia yameleta mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali. Sekta ya kilimo na ufugaji pia haijaachwa nyuma. Akili mnemba yaani AI sasa inatumika kubaini mbinu bora za uzalishaji wa mifugo na kuongeza ufanisi katika shughuli za ufugaji. Wataalam wanasema kuwa huu ni mwelekeo mpya unaoweza kubadilisha sekta ya ufugaji barani Afrika. Hii ndiyo mada inayotupamba kwenye makala ya Sema Uvume hii leo. Karibu sana, mimi ni Wakio Mbogo.
Mbegu zilikuwa hazipatikani kwa urahisi.
Mwaki Njage ni mfugaji wa mbuzi kutoka eneo la Kirinyaga nchini Kenya. Anaeleza mbinu za kizamani walizokuwa wakizitumia katika uzalishaji wa mifugo.
Tulikuwa ukiona mbuzi yako inataka dume, tulikuwa tunakimbia tu kwa majirani mwenye anaonekana kama ako na mbuzi mzuri.
Wispas Mwangi naye ni mkulima wa mifugo.
Zamani tulikuwa tunatafuta hizo dume na inakosa, alafu na pengine unapata dume zingine zimegonjeka, ile mtoto unaweza patikana kwa hiyo nini, inakuwa mgonjwa hata yeye.
Lakini sasa mambo yamebadilika. Wafugaji nchini Kenya wanageukia teknolojia ya akili mnemba ili kuboresha aina ya mifugo wanaofuga, iwe ya nyama au maziwa. Mfumo wa CVC unaotumia AI hutumika kuchakata taarifa kuhusu utambuzi wa mifugo, kufuatilia tabia zao, lishe wanayohitaji na dalili za magonjwa. Kituo cha rasilimali za jeni za mifugo cha Kenya, KAGRIC, kinaongoza katika utekelezaji wa teknolojia hii kikishirikiana kwa karibu na wafugaji. Bernadette Misoi, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, anaeleza.
Is a new technology that we
Anasema tunawahamasisha wafugaji wetu waikubali ili kuboresha uzalishaji wa mifugo. Kupitia AI tunaweza kuchagua mbinu bora za uzalishaji pamoja na kuboresha jeni kwa kutumia shahawa zenye ubora wa juu. Tuna aina mbalimbali za mifugo katika kituo chetu.
have a number of breeds in our station.
Kupitia vihisi, yani sensors, mifugo inaweza kufuatiliwa kwa karibu ili kubaini tabia zisizo za kawaida kama vile kutotembea, kula kidogo au kushuka uzito, dalili za uwezekano wa magonjwa. Aidha, AI husaidia kuchagua chakula sahihi kwa kila